Vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mange Kimambi, Mange Kimambi, watu wengi wanamusema sana kutokana na ujumbe ambao kaweza kuandika kupitia akaunti yake ya Instagram baada ya kuona Diamond Platnumz ameweza kuandika ujumbe kwamba yeye ameachana na Zuchu. So Mange Kimambi alishusha makala ndefu kwelikweli, akasema uchawi wa Zuchu maisha, mganga wa Zuchu tapeli, Mama Dangote kaweza, sijui Zuchu sijui hivi sijui nini. Mange Kimambi aliandika vitu vingi sana, akamzomea Zuchu sana, lakini kumbe Diamond Platnumz bwana hata hakuwa na wazo la kumwacha Zuchu mpenzi wake, ambapo kumbe yeye Diamond Platnumz alikuwa na test mitambo tu. Na by the way, Mange Kimambi alitabiri hili akasema kwamba mimi naandika, lakini Diamond Platnumz kama ukirudi kwa King'ang'a basi jua dadako umenivua nguo, nitalia mpaka nitatambaa chini. Akasema Diamond, na kuomba ongeza dua, swali sana, kwa sababu Zuchu ataenda kwa waganga zake ili waweze kukupiga makombe, unaona bwana, ya Kiunguja na Kipemba. So Mange Kimambi alitabiri kwamba bwana Zuchu akikaza kamba akienda kuroga na mama yake basi Diamond Platnumz anaweza akarudi kwa Zuchu bila kujijua, na ndo kilichotokea. So inawezekana Mange Kimambi akaja na punchline kwamba mimi nilisema Zuchu lazima ataenda kwa waganga zake kumroga Simba, na ameshaenda tayari, ameshamroga. Unaona bwana. Kwa hiyo yeah. Au akaja akasema kwamba Mange Kimambi, kuna ujumbe wako huku. Sasa hii ni baada ya Diamond Platnumz kuwa amekataa kwamba bwana, mimi sijaachana na Zuchu, ambapo amekuja na kusema kwamba niwajulishe tu kwamba swala la usingo limeshindikana, hivyo anaendelea kula raha hubani kwenye kisiwa na kitongoji kile kile cha Karafuu. Wote mliokuwa mnashadadia poleni sana. Siku nyingine acheni papara, mjifunze kusikilizia hata kidogo, watu hawaachani kifara hivyo. Yakaja akasema asante kakaangu, kozi nilisoma komenti nyingi sana wakimponda dada yangu Zuchu, sikupenda, ila ndo hivyo, asikuweza kutambua ni kwa nini Zuchu amekukosea kitu gani mpaka umeachana naye. Sasa kwa kifupi Diamond Platnumz unatapatapa kama kwa kifupi Diamond Platnumz anatapatapa kama anakata roho vile, hajiamini, hana pa kushika, anatapatapa maji ya shingo. Anasema wanachezea Zanzibari wewe, anasema na atanyoka tu. Yakaja akasema apeleke ujinga wake huko, mwanaume kuwa ana msimamo ebo, kwa saa kwamba Mange dadangu umeumbuka. Yakaja akasema kwamba Mange, yakaja akasema pua Mange, yakaja akasema kwamba mna uhakika simu yake ipo haipo kwa Zuchu? Kwa saa kwamba du tumeumbuka. Kwa saa kwamba Mange Kimambi ataweka wapi sura yake? Kwa saa kwamba anamchanganya Mange Kimambi Diamond. Kwa saa kwamba jamani, Mange ana taarifa hiyo, lakini yakaja akasema nilikuwa najua tu wewe kwa Zuchu umefika. Yakaja akasema Mange is typing. Kwa saa kwamba acheni umbea. Yakaja akasema da, mechi imeisha, GG imegoma. Kwa saa kwamba bwana amesema zile video ni za muda wake, sijui maana gani. Kwa saa kwamba both team to score, ndio hii sasa. Kwa saa kwamba Mange pole. Kwa saa kwamba huyu jamaa ni mjinga sana, anatuendesha anavyotaka yani. Ngine akaja akasema hii nyimbo mpya inaitwa Single. Kwa saa kwamba Mange wache mdomo muda mwingine au utauponza, haya yamekushuka shu. Sasa kwamba kuna watu walienda DM kufanya booking mapema au yakaja akasema pia kwamba hawa wanajua kucheza na akili zetu ise. Kwa sababu kwamba haikosi ni Zuchu ako na hii simu. Kwa sababu kwamba Mange atatamba kwa kilio huko kwamba atatambaa kwa kilio huko. Kwa Mange anafuraha huko kuliko furaha ya kukojozwa. Yakaja akasema pia kwamba sawa, ila Mange namuonea huruma. Sasa kwamba Harmonize Diamond acha kiki brother, upepo wa Harmonize umekushinda na Posh Queen. Yakaja akasema kwamba nimecheka, alikuwa anatafuta kurogwa huyo, bahati yake.
Eti Mondi alikuwa anatafuta kurogwa do. Kwa sababu kwamba do amwamsheni Mange. Yakaja akasema pia kwamba kula raha sema akujishikiza. Kwa sababu kwamba Big anaachia ngoma bwana. Kwa sababu kwamba nilijua tu Mange jamani, mpeni pole. Kwa sababu kwamba Mange sijui yupo ICU. Kwa sababu kwamba mwanaume kumwacha mwanamke ambaye hajazaa naye ni ngumu sana. Anajua hata atamsumbua tu, angempa mimba mbona faster. Si unajua mwanamke atakuwa hana ujanja. Yakaja akasema dada wa taifa sura yake ataiweka wapi? Yakaja akasema pia kwamba wambea wamepigwa na kitu kizito kichwani. Yakaja akasema sio mbaya, Zuchu nakupenda hivyo hivyo. Yakaja akasema pia kwamba Mange ataweka wapi sura yake, anasema njaa inamsumbua. Okay. Akaja akasema like father like son as Baba Levo. Yakaja akasema kwamba mimi huyo nilimwambia kuwa ni kiki. Kwa sababu kwamba yule Mange alivyowahi kuposti sasa du imekula kwake. Akaja akasema pia kwamba hivi jamani, Faima alikuwepo kwenye wimbo wake, kwenye wimbo wa kwetu. Sasa kwamba jamaa mduanzi sana. Sasa kwamba ifike muda tumpe maua yake Zuhura, maana akamshika Zimba weliweli. Akaja akasema kwamba si na tuhusu nini sasa yeye na mapenzi yake. Akaja akasema kwamba wii Mange akiona hii atazimia. Akaja akasema kwenda zako wewe. Akaja akasema DJ mlete dada wa taifa na ngoma ya Chui featuring Misso Misondo, kitu kizito. Amepigwa na kitu kizito. Haya bwana, watu wanamcheka sana dada wa taifa Mange Kimambi. Huona maoni gani? Weka komenti yako hapo chini, sitapita nayo. Lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.
She puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.